Ajali ya wakosesha mtihani wanafunzi wa kidato cha 4 huko Kisii. Tatizo la ajira la wafanya Wakenya kuwa wabunifu kwa minajili ya kutafuta posho. Na katika makala ya Mwanamke Ngangari tunamwangazia Esther Naisamoi anayefanya kazi inayohitaji misuli. Na kusabahi ndugu mtazamaji popote pale ulipo, natumai umekuwa na Jumapili njema. Kwa moyo mkunjufu na kukaribisha kwa taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Jina langu ni Mary Kilobi na mtangazaji wa ishara ni William Sila. Mtazamaji, hii leo tumekuandalia makala maalum katika sehemu ya pili. Hatutakuwa na makala ya nususi ya jinsia, ila mwanahabari Zubeida Koome ametuandalia makala maalum ya ufuska wa reli, ambapo ujenzi wa reli hii ya SGR umekuwa na manufaa yake ama utakuwa na manufaa humu nchini na vile vile katika mataifa jirani, lakini vile vile kuna uovu ambao umeshuhudiwa katika maeneo hayo kama ongezeko la visa vya ukahaba. Na hii leo tunakuuliza, je, unadhani ni nini kimesababisha ongezeko la visa vya ukahaba? Je, unadhani ni nini kimesababisha ongezeko la visa vya ukahaba? Unaweza kutuandikia kupitia mtandao wa Twitter @MaryKilobi, @ZubeidaKananu, @KTNnews na vile vile @KTNKenya. Lakini kwa sasa mtazamaji, wacha tuangazie taarifa ambazo tumezipa kipaumbele hii leo. Mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4 kutoka shule ya St Mary's Nyamagwa katika kaunti ya Kisii hakuweza kuufanya mtihani wake wa mwaka huu wa KCSE baada ya kupoteza mkono wake katika ajali mbaya ambayo ilisababisha kufariki kwa wanafunzi watatu huku wengine zaidi ya 60 wakipata majeraha mabaya. Mmoja wa wasichana hao walikatwa mikono yote na bado wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Kijabe. Ripota wetu wa eneo la South Nyanza aliweza kuitembelea familia ya waliopatwa na mkasa huo wa ajali na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Lucy Nyaboke alitakiwa kuwa miongoni mwa watahiniwa 500,000 kufanya KCSE mwaka jana, ila ajali iliyompata katika basi la shule yao imemkosesha nafasi hiyo baada ya kupata majeraha kichwani na machoni.
Ilikuwa ni siku ya kupeana zawadi shuleni, tulikuwa na furaha kutembea na gari. Nini ikakaa ni siku ya huzuni mpaka saa hii nimepata sina mkono.
Na tulikuwa tunatamani ya kwamba kama chairman wa shule ndiye atatuita wazazi wale ambao watoto walipata ajali tukaa tuzungumze. Baada hajatuita mpaka sasa ndio tujue ya kwamba ni gani ataweza fanya.
Kutokana na uzito wa ajali hiyo, Nyaboke amekuwa hospitalini kwa muda mrefu, jambo ambalo linawapa dhiki wazee wake.
Inalumiza kabisa ile ambayo niwezi kusema kwa sababu mimi mtoto nilikuwa natajalia atafanya mtihani wa KCSE ya mwaka huu.
Ndoto yangu itapotea, lakini nitajaribu juu chini nisome ili niweze kutumia ndoto yangu.
Nilikaa hospitali siku nyingi. Niliandikiwa madawa, nikaenda nikanunua mwenyewe. Nikasumbuka, lakini nikaomba Mungu anisaidie.
Ningeomba wahisani wajitokeze anisaidie na mkono artificial hand ili niweze kujifunza mwaka ujao nirudi shule.
Na katika kijiji cha Bomesichi, Dismas Orenge pia ana huzuni kufuatia iliyompata mwanawe Elvina Bwari, mwanafunzi wa kidato cha tatu ambaye alipoteza mkono wake wa kulia wakati wa ajali hiyo.
Kazi nyingi alikuwa anajifanyia na ni mtu wa bidii sana. Sasa inabidi mamake amshughulikie kila kitu.
Dereva aliyekuwa akiliendesha basi hilo alifikishwa katika mahakama ya Ogembo na kushtakiwa kwa kosa la kusababisha maafa na majeraha kwa wanafunzi hao.
Currently, as I've said, we are preparing court documents. We are going to sue the company that was wearing the school bus to the school. But we are going to sue them because the initial reports indicated that the bus had not been handed over to the school.
Mwalimu mkuu wa shule hiyo aliweza kusimamishwa kazi baada ya ajali hiyo, na tulizungumza na naibu wake Nancy Mogonchi ambaye alisema kuwa bodi ya shule hiyo bado inaendelea kutafuta njia bora ya kusuluhisha kesi dhidi yao. Wasichana hawa sasa wanasema kuwa wataendelea kujifunza jinsi ya kutumia mikono ya kushoto hadi wakati ambapo wataweza kutimiza ndoto yao maishani. Fred Muturi, KTN News katika kaunti ya Kisii.
Bila shaka mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha. Kizaazaa kimezuka hii leo katika kanisa la Tiwi Baptist wakati ambapo makundi mawili yamezozania uongozi wa kanisa hilo. Tukio hilo lilisababisha ibada kutibuka na punde maafisa wa polisi wakawasili. Tobias Chanji alikuwa katika maeneo hayo na kushuhudia yafuatayo.
Ilikuwa mwendo wa saa 5 ambapo ibada katika kanisa hili liligeuka na kuwa sarakasi ya kutupiana maneno.
Barikiwe. Mungu anawasha jua kwa watu wote.
Chamno kikiwa ujio wa mhubiri huyu Vincent Mnyobi ambaye alikuwa mhubiri wa awali ila kwa sasa akakataliwa kwa tuhuma ya utumizi mbaya wa mali ya kanisa. Waumini pamoja na wazazi wa shule ya Baptist iliyoko mkabala na kanisa, zote zikidhaminiwa na raia mmoja wa kigeni, waliendelea kumsuta na kumfuata mhubiri ambaye tayari alikuwa kashaanza kuchopoka. Punde ikawa sinema ya majibizano.
Kilicho na mwanzo kina mwisho.
Hii itakuwa Tiwi Baptist na itabaki Tiwi Baptist. Tungeomba kama yawezekana, vile kuwa wampenda sana, wamchukue wakamuunganisha huko kwenye ile shirika la Perani Baptist.
Viongozi wengine wa kanisa wakazidi kumlaumu Mnyobi kwa kuwa kizingiti cha maendeleo kanisani, huku polisi wakiitwa kutuliza rabsha.
Mzungu aliposema hataki kufanya kazi naye, akaamua naye atafukuza mzungu, maana yeye ndio mchungaji wa mahala hapa, atamtoa mzungu amfukuze.
Nesmas Mathenge ambaye ni mhubiri wa kanisa la Baptist lililo jirani na Tiwi akaonyesha masikitiko yake.
Na kwa hivyo kitu ambacho nashangaa ni wakubwa wetu badala kufuatilia na kufanya kazi uongozini kwa mujibu wa katiba ya Faith Baptist, wanafanya kulingana na vile wanataka.
Mizozo ya uongozi kanisani haianzi leo, lakini maswali ya wengi ni je, viongozi wanafaa kuwa wapatanishi wa waumini au watenganishi? Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Na mtazamaji, chama cha Wiper kiliendeleza kampeni zake katika maeneo ya ukanda wa Pwani, huku viongozi wa eneo hilo wakiwataka waasi kujitokeza wazi. Joto la kisiasa linazidi kutokota huku uchaguzi wa mwaka 2017 ukikaribia. Hussein Mohamed anaarifu.
Viongozi wa chama cha Wiper wakiongozwa na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka waliendeleza kampeni za kukipigia debe chama chao katika eneo la Taita Taveta. Hii ikiwa ni kampeni ya kumtaka Kalonzo Musyoka awe mgombea wa CORD katika uchaguzi mkuu wa urais mwaka ujao.
We are for the opposition unity. We are for the super alliance, but we are also for the Wiper Democratic candidate awe ndio flag bearer, tupate fursa kubwa kumwondoa Uhuru mwaka ujao.
Kalonzo, Kalonzo. Ah, thank you very much. Sasa nimefurahi.
Kwa niaba ya
Wana Wiper tuna kiongozi wetu, na sisi tuwasema na tunataka mtuonyeshe kwamba mnakubaliana na sisi. Sisi tuwasema Kalonzo tosha. Kalonzo, Kalonzo.
Siku ile nikiwa waziri nilikuwa nimeenda kwao nyumbani, babake rafiki yangu aliponipa mkono, kesho yake nikawa waziri. Na mimi leo nimekuja kukupa mkono Taita na kuombea heri, Mwenyezi Mungu akupatie unachotaka.
Shida imezungumzwa siku nenda siku rudi juu ya mashamba ya watu wa Taita Taveta. Nyinyi, out of the total acreage ya ardhi ya watu wa Taita Taveta, over 65%, asilimia 65 ni mbuga za kuhifadhi wanyama.
Hussein Mohamed, KTN News.
Alafu
Na basi mtazamaji, tukiingia katika siasa za Jubilee, kiongozi wa chama cha Kenya National Congress Peter Kenneth amesema kuwa atawania ugavana katika tiketi ya chama cha Jubilee kwenye uchaguzi mkuu ujao. Kenneth amewataka wanachama wa Jubilee kumpokea akisema kwamba moyo wa kuvumiliana ndio utakaoihakikishia ushindi chama hicho. Wakati huo huo, mkuu wa kampeni za Jubilee Raphael Tuju amesema wameiomba IEBC kusimamia uchaguzi wa mchujo wa chama hicho.
Let nobody go round Saying one must fold a party, one must do what, you don't need to. One can easily, and that's what I have done, resigned as a member of a political party. So those who are going round because they believe it is their right to be candidates should brace themselves for the real fight for nomination.
Na watu wengine wasione ati si sawa watu wa vyama vingine kuja kuungana na sisi. Sisi tunafurahia sana, hata president anafurahia sana wakati nyumba yetu inajaajaa.
We're going to play fair and we're going to play honest, and that that is being worked out, and exactly the rules, how it's going to be played to ensure transparency and so forth. The draft rules have already been done. They are being discussed, and we'll unveil them at the right time.
Tunataka kumwambia Mheshimiwa Martha Wangari Karua, tunampatia wiki 2 aite National Delegates Conference ya NARC Kenya, wakuwe na resolution kwamba wamedissolve, wameingia kwa chama ya Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, ama namna gani? Naye Peter Kenneth tunampatia na yeye wiki 2, na yeye aite National Delegates Conference vile sisi tulifanya kama TNA, vile URP ilifanya, vile New Ford Kenya walifanya. Within 2 weeks waite National Delegates Conference kule Nairobi ama pahali popote, na wapitishe azimio kwamba wao wenyewe wamevunja chama na wameingia katika chama cha Uhuru Muigai Kenyatta.
Miradi ya maendeleo ni kivutio kikubwa hasa cha kibiashara kitaifa na vilevile kimataifa. Nchini Kenya kuna mradi wa reli ya kisasa wa SGR ambao kukamilika kwake kutaleta manufaa makubwa nchini na katika ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini kama alivyobaini mwanahabari Zubeida Koome, ujenzi wa reli hii umevutia ukahaba ambao unakisiwa kusababisha ongezeko la maambukizi ya virusi vya ukimwi katika eneo la Voi, kaunti ya Taita Taveta. Ni makala ambayo mtazamaji atakujia kwa ukamilifu katika sehemu ya pili ya taarifa zetu za KTN Leo Wikendi. Lakini kwa sasa mtazamaji, pata kionjo cha makala ya ufuska wa reli.
Hapa biashara ni katika ulimwengu wa giza, halafu labda hesabu mchana.
Na mchana sasa ni kama usiku jamani. Yeah.
Huenda utatarajia kuona bidhaa mbalimbali zikinadiwa, wenye fedha wazitwae. Lakini usishangae kuona kinachonadiwa ni bidhaa watu.
Kuna biashara nafanya mchana, nauza viatu hizi na za wanaume, alafu jioni na kuna biashara ingine bado nafanya. Ninaendanga sokoni kuchukua mboga na kutembesha. Biashara kazi ukitafuta haipatikani, ukiweka kazi kama ya vibanda pesa hazitoshi. Sasa niliona hii ya mchana haingizi pesa vizuri. Ninapata tu kidogo ya kukula na nimerentisha nyumba. Sasa inabidi tu nifanye hii ya usiku.
Kusudi la ujenzi wa mradi wa reli wa SGR ni kuleta manufaa ya kibiashara. Na makweli biashara zimeanza kuvutiwa, japo si zile walizotarajia wenyeji, hasa wa eneo hili la Voi. Biashara za hodi hodi za usiku.
Na mtazamaji, ni kionjo tu, uhondo kamili ni kuanzia mwendo wa saa 1:30, usikose kujumuika nasi. Na katika Kisengere Nyuma hii leo tunamwangazia gavana wa Bungoma ambaye pia ni mwenyekiti wa chama cha Jubilee, Kenneth Lusaka. Kabla ya kuwa gavana, Lusaka amehudumu katika nyadhifa mbalimbali mkiwemo afisa wa wilaya ukipenda DO. Lusaka pia amekuwa mwalimu katika shule ya upili ya wasichana ya Kamusinga na alisomea katika chuo kikuu cha Nairobi. Hebu tutizame alikotoka gavana wa Bungoma.
Na mtazamaji, huko ndiko alikotoka gavana wa Bungoma Kenneth Lusaka, ambaye pia ni gavana wangu. Tukiendelea na taarifa zetu, je, unajua kuwa kati ya Wakenya watano waliofika umri wa kuajiriwa mmoja hana ajira ikilinganishwa na nchi za Uganda na Tanzania ambapo idadi hiyo ni moja kati ya 20. Hii ni kulingana na takwimu za Benki ya Dunia. Ukosefu wa ajira katika taifa la Kenya umewaacha wengi kutumia mbinu tofauti kutafuta kazi. Mwanahabari Hussein Mohamed anaangazia changamoto za ukosefu wa ajira na kudadisi suala zima.
Acha nikae kwenye mpini hafi njaa, lakini kwa sasa njaa imewabana na kuwakaba wengi wa Wakenya, huku vibarua wakilima juani na matajiri kulia kivulini. Uhaba wa ajira ni hadithi ya kawaida. Kutana naye Rakiel Kaoka amehitimu katika masomo yake, lakini sasa yumo barabarani baada ya miaka miwili ya kukosa ajira, ila anawakilisha jamii pana ya Wakenya ambao wanajua ajira sasa zimeharibika kama pembe za punda. Akishikilia bango kama hili na kuweka wazi uzoefu na masomo yake katika njia mojawapo ya kuwarai Wakenya wenzake.
Let me say, for instance, I go through newspaper for Friday and Wednesday mostly. So I have to go through. If there's a job, I apply. Yeah, I've tried actually. There's some who respond. You go, you do an interview, and then you wait. After you wait, maybe it takes long, there's no feedback. And then there's some respond. You go do interview, they tell you you'll call back, but at the end of the day, they don't. So actually, I've done what I could, but now it's reached a point whereby I saw it's because I'm using the same strategy over and over again. So I said, maybe what if I try carrying a placard? Maybe it can at least bring something.
Ndiyo njia ambayo amesalia kutumia. Tulimpata katika barabara ya Limuru karibu na afisi za Umoja wa Mataifa. Yeye kutoka mtaani Kahawa, barabara ya Thika hadi eneo hili kila siku.
For the first day, actually, it was a bit difficult for me because I felt what will people talk about me? Maybe there's some who will discourage me. And then this again, another thing like carrying that placard the whole day, no lunch, even there was even no water. So the sun was a bit, it was very hot.
Kulingana na ripoti ya Benki ya Dunia kuhusu ajira iliyotolewa mwaka huu, ukosefu wa ajira nchini Kenya ni mara tatu zaidi ya Uganda na Tanzania, hiki kikiwa kiwango cha juu mno duniani.
Wao wanarudia rudia wale ambao wamekuwa wazee kwa kusema kwamba ni maneno ya experience. So hiyo imeharibu wanafunzi wetu na wazazi wameumia na pesa zao, na hao wanaendelea tu kusema ni experience, 5 years experience, na watu wanaumia.
Wataalamu wanasema ukosefu wa ajira umechangiwa na uchumi wa Kenya. Katika miezi iliyopita, kampuni tofauti zimewapunguza wafanyakazi wao, zikijumuishwa za umma, za kibinafsi na hata mashirika za wanahabari, wote wakizama katika dau lilo hilo.
Let me say, when you go to campus, this thing of white collar job. So I think that can be something that is challenging us youths, because we not thought maybe how to make money. Instead, we thought how to look for money. Yeah.
Rakiel akiwa kama kioo cha jamii, jamii ambao ukosefu wa ajira umewaacha katika njia panda. Hawawezi kuwa wawekezaji kwa kutokuwa na rasilimali au mkopo, na sasa kupata kazi imekuwa ni adimu kwa wengi wa Wakenya.
Si lazima waende barabarani na mabango wakisema hawana kazi, lakini mtu asikae kwa nyumba, aamuke, ajisatiti, atembee kutoka kampuni mpaka nyingine, kutoka ofisi mpaka nyingine, akitembelea hata wale watu anajua kwamba wanaweza kuwa na mtandao mzuri, wanaweza kuwapea kazi.
Kwa sasa iliyosalia ni imani na matumaini, sio kwa Rakiel tu, bali wengi wa Wakenya wanaochuana na barabara kutafuta posho.
Je, ipo mikakati inayoweza kuitoa Kenya katika hii mikatale ya ukosefu wa ajira?
No, I stay alone. Yeah.
Hussein Mohamed, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, karibu katika safu ya michezo. Moses Kinyanjui Gitau na Mark Nthiwa watapata fursa ya kupokea mafunzo ya soka kutoka klabu ya West Ham nchini Uingereza. Wawili hao wameteuliwa bora katika mashindano ya kutambua vipaji yaliyoandaliwa na kampuni ya michezo ya bahati nasibu ya Betway. Shughuli hiyo iliyoendeshwa kwa muda wa mwezi mmoja ilijumuisha vijana 16 kutoka sehemu tofauti humu nchini. Mpango wenyewe ulihusisha wakufunzi kutoka klabu ya West Ham na timu ya Mathare United humu nchini.
Presented by the two coaches, Madam Wanja, men. The second player traveling for the West, you know you're going to fly for 9 hours. You're flying for 9 hours.
It means everything. I almost gave up on my talent, but coming to this trial, it was my last card to place on the table.
Kwanza ningependa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikipray tu sana, nimekuwa pia nikitrain too hard huko home. Nashukuru tu Mungu, na hii ndo mwanzo. Mungu amenifungulia, kuna mengi zaidi mbele.
It's been a long 4 days. The lads have worked really hard. We've seen a lot of talent as well. It's a shame that we could only pick a couple in the end for the person to go over to West Ham, but unbelievable 4 days, yeah. They surpassed my expectations. So I thought we'd find some talented players. I think you always do. But the two that we've picked in particular, we're very excited about. Whether they end up here in West Ham, I'm certain they have a future in football if they want one.
Timu ya Kenya ya raga ya wachezaji 7 imemaliza katika nafasi ya pili kwenye mashindano ya Southland Sevens baada ya kulazwa alama 31-10 na Afrika Kusini katika fainali ya dimba hilo ambayo ilichezwa nchini Namibia. Kenya ilikuwa inatumia michuano hiyo kujiandaa kwa mkondo wa kwanza wa msururu wa raga ya dunia mwezi Disemba chini ya ukufunzi wa kocha mpya Innocent Namcos Simiyu.